Kuja kukupa onyo, acha kuingilia katika mambo yangu.
Nawasaidia kwa sababu nimepewa nguvu za kusaidia wanadamu na nitawasaidia hata kama wana makosa mangapi, nitawasaidia.
Nakupa onyo lingine, ukija kurudia kumsaidia huyu kijana, nitakufanya kitu kibaya ambacho utakuja kujuta katika maisha yako yote. Angalau usije ukapotea, maana kwangu wewe mtoto mdogo sana. Kaa mbali nao
Na nitaendelea kuwasaidia,
Nakuonea huruma sana. Hujua ulichonifanyia wale vijana.
na nimeshakwambia nawasaidia.
Ndiyo, maana siku zako za kuishi zimebaki chache.
Unasemaje? Siku za kuishi zimebaki chache. We, afu mbona nichanganya?
Oya Faza Genge. Huyu demu yupo na huku. Oya, huyu ndo Fiona mwanangu. Huyu ni jini kaka.
Fiona amefikaje huku?
Ndo huyu hapo mwanangu, ndo huyu wewe.
Okay. Babu, nimefika. Oya mzee. Mzee, mimi najua uko hapa. We ibuka tu mzee wangu. Babu, mjukuu wako nimefika. Babu, nahitaji msaada wako babu. Nilijua tu mzee wangu uko hapa na nilijua tu utakuja. Mzee wangu, huko mjini mbanga hazieleweki mzee wangu. Yaani tintan tintan mambo hayakai. Yaani bila kufakisha fakisha michongo huko hatuishi. Shafakisha. Na wanadamu wataka kuniua kabisa huko, yaani wameshapania temu hii.
Kijana,
Naam baba mchungaji.
hongera sana kwa kutubu. Tubu ulilofanya ni maamuzi sahihi katika maisha yako. Hakika hautajutia ulichokifanya leo. Cha msingi inabidi uzingatie ibada, inabidi uombe sana ili mambo yote yapate kupotea katika maisha yako
Kwa mchungaji unaniambia kwamba baada ya mimi kuamua kumpa Yesu maisha yangu, vile vibwengo, majini, vigagulo na mizimu ambayo ilikuwa inanifuatilia haitanifuatilia tena mtumishi?
kabisa. As long as tushampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna kitu ambacho kitakufuata wala kufuatilia katika maisha yako. Hakika kijana, kweli.
Kweli? Nashukuru sana mtumishi. Nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana. Cha msingi inabidi pia usiache kuja kanisani. Kanisa ni sehemu muhimu sana katika kukua kiroho. Ukikosa ibada utarudi nyuma, yale mashambulizi yatakuja tena. Na ubaya uzuri wa toba kwamba hautakiwi kurudia kosa.
Nashukuru sana baba mtumishi. Mimi nakuamini sana mchungaji. Naliamini pia na kanisa lako.
Kijana, wa kuaminiwa ni mtu mmoja tu, ni Mungu Yesu Kristo. Yeye ndio awezaye, sio nguvu zangu, bali ni Mungu tu atakayekuwezesha wewe kuwa hapa. Kufa kwake wewe ndio umepona.
Sawa mtumishi?
Ndiyo baba mchungaji.
Nenda kwa amani.
Nashukuru mtumishi.
Wewe kijana unafanya matukio ukizani kuwa babu yako ni mganga atakusaidia.
Achana hayo, mwenyewe hilo naelewa. Sasa hapo tunafanyaje mzee wangu? Yaani hapo atakiwa upiganishe yani umedula, ujue jinsi gani unaniokoa mimi mjukuu wako. Taangamia.
Na huyo jini kivuli chake kimerudi kwa ajili ya kulipa kisasi.
Mzee wangu, mimi naelewa hilo mbona. Alafu mimi sijaijia hayo mzee wangu. Unaweza ukaruhusu mimi nikadedi kweli? Mimi najua mzee wangu hawezi ukaniangalia. Fanya mambo hapo nitibie mzee wangu.
Na huyo jini amerudi akiwa na vivuli vitatu, kimoja chako, viwili kwa hao marafiki zako. Au marafiki zako lazima watakufa, wewe nakusaidia na nakupa onyo, ili ni la mwisho.
Hamna noma mzee wangu, mimi siwezi kufakisha tena. Yaani mimi naamini nikienda Temui Town naenda kuwa good boy. Yaani siwezi kufakisha tena michongo mzee wangu.
Njoo nikunong'oneze.
Hapo nimekupata mzee wangu. Naaminia mzee wangu, naaminia sana. Mimi ngoja niende mzee wangu. Nikirudi tena hapo wewe mwenyewe utakubali. Hapo wewe mwenyewe si unaaminia. Oya fresh mzee wangu. Saluti.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema.
Sister. Sister, tusiwe hivi.
Tuweje?
Hivi unajua mimi bila wewe siwezi, unajua eh? Alafu mama kunipa ile madaraka kama umeumia sana, sio kama amemaanisha, ni ameongea tu. Alafu mimi sijui kitu chochote na sina uzoefu wote. Kwa hiyo naomba tu tuwe tunaelewana tu kama kawaida, tufanye kazi, maisha yaende. Tuanze mwanzo. Yaliyopita kama nimekosea mimi naomba tu nisamehe, na nimekosea swa dadangu.
Unamaanisha unachokisema?
Dai, tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe. Na kwa hapa sasa hivi tupo Tanzania wawili. Nikiumwa wewe ndio mtu wa kunipeleka hospitali. Wala wafanyakazi wetu yani ni mpaka nipige simu. Lakini wewe tunatoka tu ndani. Alafu nikikumbuka zamani mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Okay. Kama kweli unamaanisha unachokisema, mimi sina shida. After all ni mdogo wangu na unajua tuko wawili tu kwa mama kama ulivyosema. Kwa mimi sina haja kugombana na wewe. Sawa. Ni vizuri kama tutakuwa tuko sawa. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
Nikumbuka zamani utotoni tulikuwa tunacheza vizuri, tunaenda bichi, tunafurahi. Tuishi tu maisha kama ya zamani, tuanze upya.
Nimefurahi pia. Mimi nimekusikia.
Basi sawa, nimefurahi. Lakini kuna vinywaji niliandaa ngoja nikalete. Uje cheers.
Oh. Sawa.
Wewe, nimekuja kukupa onyo. Acha kuingilia katika mambo yangu.
Nawasaidia kwa sababu nimepewa nguvu za kusaidia wanadamu na nitawasaidia. Hata kama wana makosa mangapi, nitawasaidia.
Nakupa onyo lingine. Ukija kurudia kumsaidia huyu kijana, nitakufanya kitu kibaya ambacho utakuja kujuta katika maisha yako yote. Angalau usije ukapotea, maana kwangu wewe mtoto mdogo sana. Kaa mbali nao,
Na nitaendelea kuwasaidia,
Nakuonea huruma sana. Hujua ulichonifanyia wale vijana.
na nimeshakwambia nawasaidia.
Oh, thank you.
Hii nimefurahi sana. Mbona wasiwasi? Mbona unaangalia sana? Uniamini.
Nothing.
Una wasiwasi? Basi chukua hichi. Bado hatuaminiani. Basi chukua hiki.
Hapana. Okay. Lakini sio kwamba sikuamini mdogo wangu.
Hatuaminiani bado. Sasa hivi mimi mbona nimekunywa?
Okay.
Mashaka yako tu.
Cheers. Najua nakuamini. Yaani ulivyosema habari kuhusu zamani umenikumbusha mbali. Kuna siku najua tuliendaga swimming. Ukajifanya unajua kuogelea ukazama. Alafu mimi ndo nikakutoa.
Unakumbuka?
Na yaani wewe. Alafu hivi tunakuwa mkubwa unataka kugombana na mimi dada.
Tunywe kwanza wewe. Nini tunatoka kwanza? Nini?
Subiri kwanza Choma. Chika. Choma. Umeweka nini kwenye glass?
Hamna kitu. Sijaweka kitu.
Choma, umeweka nini kwenye glasi?
Nini?
Mbona tumbo inaniuma sana?
Sijaweka kitu.
Choma, hujaweka kitu kwenye glasi, Choma.
Sikia. Wewe ulipanga kuniua, si ndio? Wote naijua na sikia sasa, South mimi sikukaa bure. Sijui unanifahamu.
Choma unani mdogo wangu nakufa. Choma. Tumbo mdogo wangu. Yaani mdogo wangu unaamua kabisa kuniua. Ah, Choma mdogo wangu nakufa.
Unakufa. Sasa sikia, hiyo sumu niliyokuwekea, baada ya dakika 3 tu unapoteza uhai. Wewe si ulipanga mimi uniue? Sasa mimi nimekuwahi.
Choma. Wewe umefanikiwa kuondoa mapenzi ya mama kwangu. Umefanikiwa kuchukua mtu ambaye ninampenda sana. Ndugu yangu, wewe ni hatari sana.
Alo, Cheusi. Mambo. Sasa sikia, usongee sana, subiri. Sikia.
Ule mpango ulionipa tayari nishautimiza. Kwa hiyo tunafanya, yani sielewi hapo tunafanyaje. Nikupe dakika 20. Yaani Cheusi, naomba ufanye haraka. Huu mwili utaniozea hapa. Yaani hizo dakika 20 fanya haraka Cheo. Aya, usongeze, wewe njoo. Aya.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa.